Wadhkur fil kitabi Idris. Mtume tena anaambiwa taja, mtaje Idris katika kitabu hiki. Innahu kana siddiqan nabiyya. Idris alikuwa ni msema kweli na alikuwa mtume, alikuwa nabii. Idris hapa hakuambiwa rasuli, ameambiwa tu nabiyya. Hii ni ishara kwamba Idris hakuwa rasul, alikuwa nabii, lakini sifa nyingine alikuwa msema kweli. Bado Qur'ani inatupa sifa za waja wema ambazo sisi tunatakiwa tushikamane nazo. Wangapi sasa hivi ni wakweli? Ukweli umeanza kupotea au umepotea kwa muda mrefu baina ya Waislamu kwenye jamii zetu, ukweli umepotea. Sasa hivi mtu akitaka kwenda kukopa, kwanza anatanguliza uongo. We kama unaenda kukopa, kakope tu. Sasa kwa nini useme kwamba mtoto wangu anaumwa, mtoto wangu yuko hospitali? Nenda tu kazungumze, bana, mimi nimekuja na shida, nikopeshe, kwisha. Kwani mpaka ueleze sababu? Wafanyabiashara wakiuza vitu vyao lazima wazungumze uongo. Atataja bei aliyonunulia kitu ambayo bei ya uongo. Mtu amechelewa kazini, kujitetea mbele ya bosi wake lazima azungumze uongo. Uongo umetawala katika kila sehemu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ukweli unamkurubisha mtu na pepo. Wanasema ukweli ni sawa sawa na mti ambao tawi lake ukilikamata basi linakupeleka peponi. Na kuna riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mja akiwa atajilazimisha kuzungumza ukweli, akawa anaipinda nafsi yake, anaupinda moyo wake kuhakikisha kwamba kila anachozungumza anazungumza ukweli, basi akiendelea na tabia hiyo itafikia wakati mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ataandikwa kwamba fulani ni mkweli. Ndio itakuja sifa kama hii ya Nabii Idris.